Kwa jina naitwa Kusirie Boniface Ukio, ni mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa sasa. Tuko hapa kusikiliza mpango mkakati wa kutokomeza magonjwa matatu. Ugonjwa wa ukimwi, magonjwa ya kuambukiza kwa maana ya ngono, kwa njia ya ngono, na pia ugonjwa wa homa ya ini, na sasa hivi tunazungumzia homa ya ini ya aina ya B. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni kwamba tumekaa na Wizara ya Afya kupitia watendaji wake na viongozi wengine wa mikoa na taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia wadau au washirika wa maendeleo kwa nia ya kupata kilichopangwa kutekeleza kwa kuteketeza magonjwa hayo matatu, pia kutoa ushauri, lakini zaidi kama mikoa katika ngazi ya utekelezaji na halmashauri tunazozisimamia kuweka mipango na mkakati sasa wa kuunga mkono jitihada hizi za kutokomeza magonjwa haya matatu.
Mara nyingi sana tumekuwa tukipata mikakati mingi ya kitaifa ambayo inazinduliwa kwenye ngazi ya kitaifa, lakini mara chache tuna mwendelezo wa kufanya dissemination kwenda kwenye ngazi ya mikoa na halmashauri huwa inakatika. Kwa nishukuru sana kwa hatua hii ambayo imefanyika ya kuanza sasa kudisseminate mpango huu kwa timu zetu ambao ndio wasimamizi katika ngazi za mikoa. Na kwa hatua hii ni matarajio kwamba sasa baada ya hapa wenzetu wa mikoa kwa kushirikiana na wenzetu wadau ambao tunasaidiana katika utekelezaji wa afua hizi, twende kwa ajili ya kudisseminate kwenye ngazi za halmashauri na hatimaye ifike kwenye ngazi za vituo na ngazi ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kikao hiki cha siku ya leo sasa ni mwanzo wa dissemination ambazo inabidi tuendelee nazo.
Naitwa Dr. Elizabeth Nyema, mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya. Sisi kwa niaba ya waganga wakuu tunashukuru sana, tumepokea mpango mkakati wa kudhibiti ugonjwa wa ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na magonjwa ya ini, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuusimamia na kusimamia pia utekelezaji wake kwenye ngazi za hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati. Lakini pia tutakwenda kusimamia utekelezaji wake kwenye ngazi ya jamii, lakini pia na huduma mkoba. Kwa mpango mkakati ambao tayari tumeshaupokea na tunakwenda kuusimamia na kuutekeleza, ni kuhakikishia kabisa kwamba tunakwenda kupambana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza kama ambavyo mpango unaelekeza by 2030.